Malkia wa manabii, Malkia wa mitume, Malkia wa mashahidi, Malkia wa waungama, Malkia wa mabikira, Malkia watakatifu, Malkia usiye na dhambi, Malkia uliyeparizwa, Malkia wa Rozari, Malkia wa familia, Malkia wa Afrika, Malkia wa Tanzania, Malkia wa Kawekamo, Malkia wa amani, utuombee mama. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu. Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu. Tuombe. Ee Bwana Mungu, twakuomba utujalie sisi watumishi wako matukufu ya Maria Mtakatifu Bikira daima, tuokolewe na mashaka ya sasa, tupate na furaha za milele. Kumbuka, kumbuka, ee Bikira Maria mpole sana, haijasikilika kamwe kwamba ulimwacha mtu aliyekimbilia ulinzi wako, aliyeomba msaada wa matatizo yako. Kwa matumaini hayo nakukimbilia, ee Mama mtukufu Bikira, ninakuja kwako, nasimama mbele yako nikilalamika mimi mkosefu. Ee Mama wa neno la Mungu, naomba usiyakatae maneno yangu, bali uyasikilize kwa huruma. Tunaukimbilia
Ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mama Maria, mama wa wote. Basi tumpigie Mwenyezi Mungu makofi na vigelegele. Jamani, makofi hayatoshi. Tumeamka salama, ametuamsha salama, tunapumua. Tumshangilie Mwenyezi Mungu. Basi sasa ni wakati wa kusikiliza mafundisho. Wakati tunamsubiri baba yetu aingie, basi kuna matangazo machache.
Na tumefika kwenye hija hii inayomhusu mama yetu Bikira Maria. Binafsi nimepata faraja sana kuungana nanyi. Zipo mada ambazo tumeshapewa. Mimi nimeombwa kushirikiana nanyi katika mada inayosema umuhimu wa mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu. Umuhimu wa mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu. Wapendwa, tuko hivi tulivyo kwa sababu Mungu anawasiliana na sisi. Hatuwezi sisi kwa lolote lile bila Mungu. Liwe lile ambalo tunafikiri tunaliweza katika kulitenda, kimsingi tunalitenda kwa sababu Mungu anawasiliana na sisi.
Kwa kweli ni jambo moja tu ambalo mwanadamu anaweza kulifanya bila kumtegemea Mungu. Mengine yote lazima yatokane na mawasiliano maridhawa kabisa ya Mungu kwetu sisi. Jambo ambalo mwanadamu anaweza kulitenda peke yake bila hata kuhitaji msaada wa Mungu, nimesema ni moja, nalo ni kutenda dhambi. Hilo tu. Ukitenda dhambi hauhitaji msaada wa Mungu. Ni ujeuri wako wewe, ni kiburi chako wewe, ni majivuno yako wewe, umeamua tu kwa juhudi zako kufanya hivyo. Hayo hayahitaji msaada wa Mungu. Mengine yote mema, kwa sababu Mungu anawasiliana na sisi. Kwa hiyo tutapitia kuona maana ya mawasiliano haya, msingi wake na namna ambavyo Mungu anawasiliana na wanadamu. Yote hayo Mungu anayafanya kwa sababu ana upendo wa ajabu sana na wanadamu. Lakini pia tutagusia mwishoni kabisa nitakapokuwa namaliza mada yangu, nitaeleza kuhusu Mama Maria ambaye ndiye kinara cha mawasiliano. Mama Maria ni bingwa wa mawasiliano. Amefanya mambo makubwa na anafanya jitihada za mara kwa mara kuwasiliana, anawasiliana wanadamu na anawaunganisha na Mungu. Kwa hiyo ni mfano mzuri sana na halisia kabisa wa mawasiliano ambaye atatusaidia tutakapokuwa tunahitimisha mada hii kuona jinsi ambavyo mama anafanya kazi ya kuwasiliana, na kupitia mawasiliano yake sisi tunapata uimara na uthabiti katika maisha yetu. Ndugu zangu, katika mada hii kwamba umuhimu wa mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu, nimesema nitawaelezeni maana ya mawasiliano katika muktadha huu au katika mazingira haya ninayoongelea. Mawasiliano ni kupashana au kubadilishana mawazo au maoni au hisia au habari kwa maneno ama kwa maandishi au kwa ishara, ikiwa na lengo la kufikisha dhumuni linalotarajiwa. Kwa hiyo mawasiliano unaweza ukatumia maoni, hisia, na ukatumia maandiko au maandishi ama ishara ukitaka kufikia ili uweze kulifikia lengo. Ama kifupi tunasema mawasiliano ni kupeleka habari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kutimiza lengo fulani. Wapendwa, mawasiliano ni muhimu sana. Hakuna linaloweza kufanyika pasipo mawasiliano. Mawasiliano ni kati ya nafsi na nafsi. Hivyo nafsi zisizokuwa na mawasiliano, ina maana miili haiwezi kubeba ujumbe au kushirikiana nalo na kufikisha kitu kinachotarajiwa. Kwa hiyo tunapoongelea mawasiliano ni kitu muhimu sana. Sasa mawasiliano katika muktadha huu unaosema ni mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu. Mawasiliano yanayotoka kwa Mungu kuwafikia wanadamu na mawasiliano yanayotoka kwa wanadamu kumfikia Mungu. Kwa hiyo tutaongelea katika mazingira hayo, mawasiliano ya Mungu kwa wanadamu na mawasiliano ya wanadamu kwa Mungu. Lengo la mawasiliano ya Mungu kwa wanadamu ni katika mazingira mawili. Yapo mawasiliano ambayo Mungu anayaleta kwa wanadamu na yapo mawasiliano ambayo mwanadamu anayapeleka kwa Mungu. Mawasiliano ambayo Mungu anayaleta kwa wanadamu yana lengo kuu moja, na lengo hilo ni kutaka hawa wanadamu wajulishwe mpango wake kwa kila mwanadamu. Mungu anataka amweleze huyu mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake ana mpango gani na yeye, na ule mpango alionao Mungu anamweleza.
Mawasiliano. Tutaelewa baadaye, tutajua njia 10 ambazo Mungu anazitumia ili kumfikishia mwanadamu lengo la yeye kwa nini amekuwa hapa. Ndugu zangu, tulivyo hivi, kila mmoja wetu hapa Mungu ana mpango naye, na kila mmoja wetu hapa ni wa pekee. Na ndio maana ukiangalia vidole vyako hivi, ile michoro ama zile alama za kwenye viganja hazifanani. Tangu Adamu na Eva mpaka atakapokuja Kristo hatufanani. Kila mmoja yupo kwa namna yake, kunaonyesha kwamba kila mmoja ni wa pekee na kila mmoja yupo ana malengo maalum ya kuletwa kwake hapa. Wengi hatuwezi tu kujua, tunabaki hapa duniani tunahangaika. Pengine Mungu alivyotumia njia za kuwasiliana na wewe kukujulisha kwamba upo kwa ajili ya nini, tukashindwa kuijua sauti ama kujua zile mbinu, tumejikuta tukifanya yale ambayo pengine Mungu si lengo la wewe kuwa hapa. Lakini kimsingi kila mwanadamu Mungu ana mpango naye, na daima Mungu anasema anatuwazia mema. Kila mtu Mungu anamwazia jambo jema, na kama anamwazia jambo jema, maana yake ana mpango na yeye. Sasa utajuaje mpango huo? Mungu haachi kukujulisha, anakujulisha kwamba wewe fulani, nimekuleta hapa, fanya 1, 2, 3, uwe kwa ajili ya jambo hili. Na ndio maana kuna watu ambao bahati nzuri wanaweza kufuatilia vizuri sana, wakaijua sauti jinsi Mungu anavyowasiliana nao, wamejikuta wakitekeleza yale ambayo Mungu amewatuma kuyafanya. Pengine inawezekana wewe labda ni mwalimu, na kama ni wito wako ni mwalimu na Mungu anakujulisha namna hiyo, mbinu utazijua baadaye, na unapotekeleza lengo hilo unajikuta kweli huyu ukimwona kweli ni mwalimu, si mtu wa mshahara. Anapoingia kweli unaona kweli huyu ana wito wa walimu. Hivyo hivyo katika mazingira na kazi mbalimbali. Kama kweli Mungu wewe umeitikia na kufahamu kwamba anataka ufanye kitu gani, ukakifanya, utaishi kwa amani. Hata miito hii, kwa sababu ya watu kutopokea au kutosikiliza vizuri sauti au Mungu anapowasiliana na wewe kuhusu lengo lililokuleta hapa, tumejikuta hata pengine hata miito hii tunafanya miito isiyo yetu. Pengine mimi sikuwa kwamba wito nilionao pengine haikuwa huo, au kazi naifanya haikuwa hiyo, ilikuwepo ile nyingine zaidi, pengine sikusikiliza tu. Kwa hiyo Mungu katika swala la mawasiliano ana lengo la kukujulisha mpango wako wa kuwa hapa duniani ni upi. Ndio lengo ni muhimu wa mawasiliano ya Mungu kwa wanadamu. Hilo ndilo lengo kuu. Lakini yapo malengo mengine madogo madogo matano yanayoonyesha tu kwamba jinsi ambavyo Mungu akiwasiliana anavyowasiliana na mwanadamu, licha ile lengo kuu la kumjulisha lengo au mpango wake wa kuwa hapa, yapo mengine malengo madogo madogo matano. La kwanza ni kujulishwa juu ya siri za mbinguni. Mungu anakuwa na lengo la kukujulisha siri za mbinguni, kwa sababu sisi kwa ufahamu wetu na uwezo tulionao hatuwezi kuyafahamu bayana yale yanayo ya mbinguni, yanazidi ufahamu wetu. Kwa hiyo Mungu kwa sababu ya kutupenda haachi kutujulisha juu ya uzuri, siri za mbinguni zikoje. Lakini la pili ni kutujulisha uzuri wa mbinguni. Mungu anawasiliana sisi uzuri wa mbinguni ni pazuri. Tunaambiwa ambapo macho jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, ni pazuri, ni uzuri usiokuwa na kifani. Kwa hiyo Mungu anatujulisha hilo. La tatu, tunajulishwa mbinu za kufika mbinguni na uzuri wake. Mbinu gani tutumie tufike mbinguni? Mungu anatujulisha. Ni katika mawasiliano na sisi anatujulisha mambo hayo. La nne, kutujulisha mbinu za kumshinda shetani. Na la tano, anatujulisha ubaya wa shetani ama ubaya wa dhambi. Ona hayo yote hayo yanaendelea kuonyesha wema wa Mungu kwa wanadamu, upendo wa Mungu kwa wanadamu, ambapo mwanadamu akipokea akiwa katika mawasiliano na Mungu atajulishwa hayo, na hivyo mpango wa yeye kuwa hapa utatimia, lakini pia ataishi katika hali ya furaha akiwa katika muungano na Mungu, kwa sababu atajua siri za mbinguni zikoje, atajua uzuri wa mbinguni ukoje, atajua namna gani ya kufika mbinguni nitafikaje, lakini pia mbinu za kumpinga shetani ambaye daima anatuficha na kutuzuia kufikia au kuona uzuri huo. Lakini zaidi atatujulisha hata ubaya wa dhambi na shetani. Mungu ni wa ajabu, Mungu ni mwenye upendo, Mungu anatupenda na daima anatuwazia yaliyo mema. Nimeongelea kwamba mawasiliano haya ni Mungu anawasiliana na wanadamu na wanadamu wanawasiliana na Mungu. Sasa lengo kuu la mawasiliano ya wanadamu kwa Mungu ni moja, nalo ni kuwezeshwa neema ya kupokea mpango wa Mungu. Mwanadamu anawasiliana sasa na Mungu ili Mungu amjalie neema, amjalie baraka ya kupokea mpango wa Mungu kwake. Kwa sababu unaweza ukajulishwa mpango wa Mungu kwako ni upi, lakini kama haujajaliwa neema ya kupokea mpango wa Mungu ni ngumu. Kwa hiyo tunawasiliana, mwanadamu anakuwa anawasiliana na Mungu ili ajaliwe neema ya kupokea mpango wa Mungu. Na katika hili yako malengo pia matano madogo madogo, lakini lengo kubwa la mimi na wewe kuwasiliana na Mungu likiwa kumuomba Mungu neema, kumuomba Mungu baraka ili nipokee mpango wake. Sasa malengo mengine madogo madogo matano ni haya. La kwanza, kuomba neema na baraka ya kuishi mpango wa Mungu. Kuomba neema na baraka ya kuishi mpango wa Mungu. Unaweza kabisa ukaujua mpango wa Mungu kwako ni upi, ukajaliwa neema hata ya kupokea mapenzi ya Mungu, bado kuishi kunahitaji sana msaada wa Mungu. Kwa hiyo nitaishi mimi ni padri, wito wangu ni padri. Kuishi ule upadri kunahitaji kweli neema. Kwa hiyo kuendelea, ndio maana unaweza kupokea wito fulani ukadumu kwa muda mfupi. Tumeona hata sisi tunashuhudia leo watu wanafunga ndoa, mwaka mmoja wameachana, miaka miwili wameachana, lakini ndoa ni mpaka maisha. Ni kwa sababu huyu mtu ameshindwa kukaa na kufanya mawasiliano na Mungu, ajaliwe neema ya kuishi mpango wa Mungu. Wapo watu tunaita katika wito wa upadri, anadumu mwaka mmoja, anadumu miaka 5, anadumu miaka 10, anaacha. Ni kwa sababu anaacha kuomba neema ya Mungu ili aendelee kuishi katika mpango wa Mungu. Vivyo hivyo na maisha ya kitawa. Wapo watu wanafunga nadhiri za daima, pengine anakaa nazo mwezi tu, anaona mambo ni magumu, mambo ni machungu, na hivyo anarudi nyuma na kuacha maisha hayo, kwa sababu anakosa nafasi ya kuomba mawasiliano na Mungu ili ajaliwe neema ya kuishi mpango wa Mungu. Maisha yetu haya, ndugu zangu, unaweza ukajua ule mpango. Kudumu kunahitaji neema. Wapo watu ambao waliomba neema katika changamoto ngumu katika maisha yao, lakini kwa sababu wamedumisha mawasiliano na Mungu, Mungu akawapa neema ya kuishi mpango huo. Wapo katika ndoa, fanya hivyo. Wapo katika mito ya utawa, wamefanya hivyo. Wapo katika mito ya upadri, wamefanya hivyo, wamedumu. Maarufu sana mnamjua mama yetu kipenzi Rita aliyekuwa anaishi Kashia. Mnajua habari zake za jinsi ambavyo alijulishwa mpango wa Mungu kwamba anahitaji kuishi maisha ya ndoa. Akapokea mpango huo, akaingia katika familia, akapata na watoto, lakini changamoto ni nyingi. Rita kuna mahali anaandika anasema, Hakumbuki kama kuna siku ambapo mume wake hakumpiga, hakumbuki. Lakini hakukimbia. Aliendelea kudumisha mawasiliano na Mungu. Mungu akamjalia neema ya kuishi mpango ule mpaka kufa, na tunamuita leo ni mtakatifu. Wapo watu anazabuliwa kofi moja tu, huyo naenda nyumbani, naenda nyumbani. Tena naanza kutoa litania ya ajabu, kwani nyumbani niliua? Kwani nyumbani nilitoka nimenani? Wewe mpango wako unajua mpango wako. Sasa kuishi ule mpango wako unahitaji kweli dumisha mawasiliano kati yako na Mungu. Mungu akujalie neema na baraka ya kuishi katika mpango huo. Na jambo la pili katika malengo madogo madogo ni kumpa Mungu sifa, heshima, shukrani na utukufu. Mawasiliano ya mwanadamu na Mungu, nimesema lengo mama ni kuwezeshwa neema ya kupokea mpango wa Mungu. Lengo lingine dogo la pili nimesema tunawasiliana naye sasa Mungu, tumpe sifa, tumpe heshima, tumpe utukufu. Tunadumisha yale mawasiliano, na hiyo ni haki yake Mungu kupewa sifa, kupewa heshima, kupewa utukufu. Na haya yanakuja kama tunadumisha mawasiliano kati yetu na Mungu. Lengo lingine dogo la tatu ni kumwabudu Mungu na kumuomba katika mahitaji yetu. Sisi viumbe sisi tunapata nafasi ya kumwabudu Mungu. Tunamwabudu katika hali ya kudumisha mawasiliano naye. Tunamwabudu Mungu, lakini pia pale pale tunamuomba mahitaji yetu. Na la nne katika malengo madogo ni kuthibitisha kuwa sisi ni viumbe tunaomtegemea Mungu ambaye anatutegemeza. Tunaposimama mbele za Mungu na kudumisha mawasiliano naye, ni mwanadamu unajitambulisha kwake kwamba mimi ni kiumbe, nimeumbwa nawe Mungu, ninahitaji unitegemeze. Ndiyo ishara hiyo. Kwa hiyo mtu ambaye hadumishi mawasiliano, baadaye nitataja njia kuu ambayo mwanadamu anaitumia kuwasiliana, nitaitaja baadaye. Sasa unapofanya mawasiliano na Mungu, unataka kuthibitisha kwamba wewe ni kiumbe, tena kiumbe tegemezi. Unayemtegemea ni Mungu, Mungu ambaye anakutegemeza. Kwa hiyo kama ufanye mawasiliano na Mungu, nina maana unajitambulisha kwamba wewe unajitosheleza, wewe humhitaji Mungu, kitu ambacho ni makosa makubwa. Sisi ni viumbe, tunamtegemea Mungu na Mungu ndiye anayetutegemea. Kwa hiyo namna mwanadamu anapozidisha, anapodumisha mawasiliano naye, anajipambanua kwamba yeye ni kiumbe. Na jambo la tano au lengo la tano dogo ni kwamba ni kutimiza lengo la kuumbwa kwetu. Lengo la kuumbwa kwetu ni kufanyaje? Kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia. Ni katika kudumisha mawasiliano kati yako na Mungu, mwanadamu anatimiza lengo la kuumbwa kwake. Wapendwa, haya ndiyo malengo. Tumetaja lengo kubwa la kwa nini mimi na wewe tunahitaji mawasiliano na Mungu, ili tuwezeshe neema ya kupokea mpango wa Mungu. Lakini pamoja na hayo, tuombe baraka za kuishi katika mpango wa Mungu. Ufupisho wa umuhimu wa mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu unaonyesha katika tendo la Bikira Maria kupashwa habari. Tendo hilo ambalo tunaliona katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 38. Wapendwa, mama yetu Bikira Maria ni mfano wa wazi, mfano unaoonekana, unaoonyesha hayo mambo niliyoyataja.
Jinsi alivyowasiliana na Mungu. Katika kudumisha mawasiliano, Mungu akamjulisha mpango alionao kwake ni upi. Mama yetu Bikira Maria ameendelea kuishi katika hali ya mawasiliano, akajaliwa neema ya kuishi katika mpango wa Mungu bila kubabaika wala kubanduka hata dakika moja. Ni kwa sababu yeye amedumisha mawasiliano vizuri. Sasa huyu ni mfano mzuri na halisia kabisa. Nitawasomeeni Injili hii ambayo inaonyesha uzuri wa huyu mama, jinsi alivyopokea, alivyodumisha mawasiliano kati yake na Mungu. Na katika mawasiliano akajulisha mpango wake kwamba Mungu amemleta hapa duniani afanye nini, alijulishwa na yeye akajaliwa neema za kuishi katika mpango huo bila kubabaika. Injili ya Luka sura ya kwanza aya 26 hadi ya 38 inasomeka hivi. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda kwa mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni mwake, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hilo, maana simjui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yake, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Hapa ndugu zangu, yamefanyika mawasiliano. Mawasiliano ya aina mbili. Yapo mawasiliano ambayo Bikira Maria mwanadamu huyu amewasiliana na Mungu. Yapo mawasiliano ambayo Mungu kupitia malaika amewasiliana na huyu mwanadamu. Mungu anachokifanya ni nini hapo? Anamweleza Mariamu mpango wake, ili Mariamu ajue kwamba hapa duniani amekuja kufanya kitu gani, alichokuja kukifanya ni kipi. Anamweleza kwamba wewe nimekuleta hapa duniani katika uzuri wote huo, katika namna nilivyokuumba, lengo ni hivi: nipite kwako, niwe mwanadamu, niishi naye. Bikira Maria anajulisha mpango. Sasa mawasiliano haya kama nilivyosema, kupitia kwa malaika Gabrieli, Mungu anamweleza Bikira Maria mpango wake kwake, na Bikira Maria anapokea mpango wa Mungu na kwa kusema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Hili jambo ndugu zangu linatuonyesha jinsi wewe kama unataka kufaulu, dumisha mawasiliano. Mawasiliano na Mungu. Wasiliana na Mungu, utajaliwa neema, baraka za kuishi katika mpango wa Mungu. Lakini pia kubali kupokea, uambiwe wewe umeletwa hapa kufanya kitu gani. Sasa nitawaelezeni mazingira 10 ama njia 10 za Mungu anazozitumia kuwasiliana na wanadamu. Njia 10 za Mungu anazozitumia ili kuwasiliana na wanadamu. Huenda wewe ulishaambiwa ukazikaidi, huenda mimi nilishaambiwa nikakaidi, Nikashindwa kujua mpango wa Mungu ni upi, na hivyo nimebaki kuwa duniani kama sieleweki vile. Njia hizo 10. Ya kwanza ni mazingira. Mazingira. Mungu anaweza kutumia mazingira kukujulisha anataka ufanye nini. Huenda mimi na wewe tulishajulishwa hayo, pengine katika ujinga wetu sisi, na kwa vile labda tumesita au hatukufanya vizuri kufanya mawasiliano naye vizuri, tumeshindwa kutambua Mungu anatumia mazingira. Na jambo hilo tunaweza tukalipata vizuri tukimtafakari Yona katika kitabu cha Yona sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4. Mungu anawasiliana na wanadamu kupitia mazingira. Mungu alizungumza na Yona. Yona sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4 pamesomeka hivi: Siku moja neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Yona mwana wa Amitai, ondoka uende Ninawi, ule mji mkuu, ukaukemee, maana nimeona uovu wake ni mkubwa mno. Basi Yona akafanya safari, lakini akashika njia ya kwenda Tarshishi ili kumkwepa Mwenyezi Mungu. Unaona? Mungu anawasiliana na Yona, anamwambia, hebu nenda. Ninaona kule Ninawi kuna shida. Watu wameacha njia, wanaacha lengo la kuumbwa kwao. Nenda huko. Yona anakataa kupokea hili agizo. Sasa Mungu anatumia mazingira ili amweleze kwamba mimi nataka unifanye jambo hili. Story ya Yona tunaijua. Sasa Yona, labda kifupi, amejulishwa, lakini Yona yeye ana mambo yake bila kujua kwamba kumbe mimi nimeletwa hapa duniani nifanye mambo ya Mungu, sio mambo yangu. Anakataa, akatamani, akaweka mbinu za kukimbia. Yona akaona kwamba huyu Mungu bwana kitu gani huyu? Akashika njia kwenda Tarshishi. Ameenda akamchukua mkoba wake ama begi lake, amefanya safari ya kwenda huko, amkimbie Mungu. Hataki Mungu, hataki kumwona Mungu. Ameenda kupanda meli. Akafikiri kwamba huyu Mungu nimemweza kabisa mimi. Huyo Yona Mungu naona alivyo ajabu. Yona anaanza safari ya ile meli, mashua imetulia. Mungu amenye. Yaani hapo nafikiri kichwani kwake alikuwa anaona kwamba hapa nimemweza. Ametulia. Wanapofika kwenye kina kirefu, Mungu anataka kumuonyesha katika hali hiyo. Tunaelezwa dhoruba. Hayo ndio mazingira sasa. Dhoruba. Uwepo wa lile dhoruba likaifanya ile meli au ile mashua ikayumba. Ndio mazingira hayo. Anamuonyesha Mungu mpango wake kwa kutumia mazingira. Kwamba Yona, mimi wewe nimekuleta hapa ufanye jambo hili, unachokifanya sio. Sasa anamuonyesha, anawasiliana kwa mazingira sasa. Haya, dhoruba kali. Ile mashua iliyumba kiasi kwamba wale jamaa wakashtuka kwamba hatujawahi kuona mawimbi ya namna hii. Lazima kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa. Yona mwishoni akakumbuka, kwa kosa nilifanya yamenipata haya. Akaona akimbie, alienda Yona kujifunika kwenye magunia kule chini, akakimbia. Sasa watu wanashangaa, mbona hii hali sio ya kawaida? Haya mawimbi sio ya kawaida. Kumbe Mungu anamjulisha mpango wake. Anaongea na Yona, anawasiliana na Yona, mazingira ya kuleta dhoruba. Wale watu walimfuata Yona. Yona mpaka akasema, jamani, mimi kwa kweli nimefanya kosa, nimemkimbia Mungu. Akasema, wewe sasa ndio umetuletea balaa. Sasa nifanyeje? Nitupeni mimi kwa sababu vinginevyo mtakufa wote. Wale watu wakafanya maamuzi magumu sana. Wakamshika Yona wakamdumbukiza kwenye maji. Mazingira hayo, Mungu tena anaandaa mazingira mengine, akamwandaa samaki.
Ile Yona anajaribu kupiga piga na kama anaogelea anakosa nguvu, anaona Yona aliamini kwamba nimeenda sasa. Kumbe Mungu ameandaa tena mazingira, samaki. Ile Yona anazama, anazama. Kumbe samaki yule amepanua mdomo. Yona anaingia, Yona anaingia, Yona anaingia, Yona anaingia, akamezwa. Samaki akaanza safari ya kumsafirisha Yona, kumrudisha kwenye mpango wa Mungu. Ni siku 3 tumeeleza samaki yule alisafiri siku 3. Ni mazingira haya samaki. Bado Mungu anamjulisha huyu mwanadamu, mpango wangu ni huu. Akamrudisha, akafika akamtapika Yona aliyekaa kwenye ile tumbo la samaki siku 3. Akamtapika akamwambia, na Mungu akamwambia, Yona, niambie hapa, utafanya mpango wangu ufanye? Yona tunaeleza alikaa kwenye ule ufukwe ule muda mrefu hadi jua likachomoza. Hivyo jua lilivyochomoza likaanza kuwaka sana. Wanamuuliza Yona, unasemaje? Akasema, naona jua ni kali hapa, nachomwa kichwa. Akasema sasa Yona sikiliza. Akaleta mazingira ya pili. Ghafla kwenye kichwa chake Yona akaotesha. Kwenye maandiko anasema saa nyingine hawa wanaita tango, likaota tango hapa jamani. Haya matango tu haya mnayojua ya sokoni haya. Mara wewe likaota hapa kichwani. Kuota likatengeneza majani bwana. Majani haya yakatengeneza kivuli. Kama Yona, sasa si unasema jua linakuwakia. Sasa hivi ni kwenye kivuli, niambie utaenda wewe? Yona akasema nitaenda. Mungu anatuangalikia sana. Kwa hiyo haya mazingira haya ya kumezwa na samaki mkubwa, kuoteshewa mzabibu ama tango kwenye kichwa, hata dhoruba kali, ni mazingira ambayo Mungu anayewasiliana na wanadamu ili mwanadamu ajue mpango wake. Sasa tunapaswa kuchunguza hali zetu na kujiuliza kama tunamsikiliza Mungu kupitia hali zetu. Jiulize ndugu yangu, je, ni nini kinachotokea katika maisha yako sasa? Je, Mungu anakuambia nini kupitia hali unayopitia? Huenda wewe ulitaka kuwa mtawa wewe, lakini kwa sababu ya vurugu zako hizo Mungu amekuonyesha pengine utawa wewe unataka kuwa mtawa, na wewe sijui umekutana na kiburi chako, kumbe wewe haukuwa wa ndoa, wewe ulikuwa unataka kuwa mtawa. Amekuwekea mazingira wewe. Haya, umeingia kwenye ndoa, umezaa mtoto wa kwanza, miaka 3 amekufa. Mimba ya pili umezaa, umejifungua, amefikisha miaka 4, amekufa. Tunakuhesabia unaanzao karibu 9 au 10, lakini hauna hata mtoto. Ni mazingira haya. Mungu anakuambia nini hapa? Umepata kazi, umesoma, umepata kazi, ofisi ya kwanza umeripoti, wiki moja tu umefukuzwa. Ukapata kazi nyingine, mwezi mmoja tu umefukuzwa. Ya, ni mazingira. Hebu jiulize, unajua Mungu anataka nini hapa? Kwa hiyo kila mmoja wetu kwa namna yake Mungu anatumia, kila mmoja kwa namna yake kukueleza mpango. Sasa kila mmoja anaweza kupata nafasi ya kutafakari ni kwa kiasi gani mazingira anayoleta. Yako mazingira mengi ambayo tunaweza tukaona, utaona Mungu anawasiliana na wewe. Usipoenda kanisani unaona kichwa kinauma sana, ambacho hata ukinywa Panadol haipoi. Ukienda kinaacha. Mazingira. Mungu anakuambia dumu katika kusali. Anawasiliana na wewe tu. Lakini tuko watu hivi tunaeleza jambo lakini Sasa hayo ni moja kati ya njia ambazo Mungu anatumia kuwasiliana na wanadamu. Njia ya pili, ushauri wa hekima. Ushauri wa hekima unaweza ukatokana na maandiko matakatifu ama watu. Kwa mfano, kitabu cha Mithali chote kimejaa hekima. Hizi ni methali za Solomoni mfalme wa Israeli, mwana wa Daudi. Methali hizi zinawapatia watu hekima na mambo mengi ya msingi. Sasa tunapotafuta ushauri wa Mungu, Tunaweza kusikia sauti ya Mungu. Shauri huu siku zote unakamilisha maandiko. Unaenda mtu katika maisha yako, unapata mtu anakuja kukushauri, njia hii unayoendea sio. Kuna watu Mungu anawatuma wenye hekima. Utaona tu ni katika mazingira ya ajabu mtu amefika anakushauri jambo. Ama kama sio mtu, unaweza kusoma hata katika andiko fulani inakutana na shida yako ama kisa chako. Mungu anakuambia jambo, anawasiliana na wewe, fanya kitu. Haya mazingira tunakutana nayo kila mtu kwa namna yake. Sasa wengi tunakomaza shingo zetu. Je, tunamsikiliza Mungu kupitia hao na tunatii? Mungu anawasiliana. Mungu ana upendo mno, haachi kutujulisha jambo. Sasa kwa njia hiyo ya ushauri wa mtu pengine, ama wewe unaweza kujisomea mahali ukakuta kuna mambo ya hekima yanaambiwa, tena yanasema juu ya jambo lako. Je, tunafuata na kutii? Njia ya tatu ambayo Mungu anatumia kuwasiliana na wanadamu ni amani ya roho ama dhamiri yako au dhamiri zetu. Amani ya roho. Amani ya Mungu inaweza kutawala mioyo yetu juu ya kile ulichokiamua. Kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai sura ya 3 aya 15 inasema hivi: na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Sasa ikiwa hatuna amani kuhusu uamuzi, basi hautoki kwa Mungu. Unajua katika jambo hili kwamba amani ya moyo ama dhamiri, kuna jambo unaweza wewe ukaamua ukaliamua. Unaona jinsi ulivyoamua na unavyoendelea kulitatua au kulifanya, moyo unauma. Hauoni kabisa utulivu wa moyo, unaonja mahangaiko. Jua hapo Mungu anawasiliana, anakuambia hicho kitu sio. Mungu anawasiliana na wewe kupitia moyo, amani ya moyo. Dhamiri yako imetulia kwa kile ulichokiamua. Na ndio maana leo hii kuna swali inasema, je, wale watu ambao walikufa kabla ya Yesu wako mbinguni ama motoni? Kwa sababu wao kuhubiriwa kama sisi, walikufa kabla ya Yesu kuja, wako wapi? Wamehukumiwa. Je, kama hata wamehukumiwa ni haki? Kwa sababu wao hawakuhubiriwa kama sisi. Wale wamekufa kabla ya Yesu kuja, hawa wako wapi? Wamehukumiwa wako wapi? Jibu lake, wapo ambao wako mbinguni, wapo ambao wako motoni, wapo ambao wako toharani. Kwa nini? Mungu daima aliongea nao kupitia dhamiri zao. Dhamiri zao alisema nao. Na ndio maana Mungu, kila mtu anapozaliwa anazaliwa na dhamiri ile ikiwa hai. Ni Mungu, ni sauti ya Mungu. Ukiamua ile dhamiri hata bila kuambiwa, ukitaka kufanya jambo moyo unakataa. Kwa mfano kuua. Kuua sio swala la kwamba mpaka uambiwe. Ile unazaliwa tu, ukitaka kujaribu kufanya, hata kama hujawahi kuambiwa, ukijaribu kuua moyo unakataa, unapata mahangaiko. Hiyo Mungu anakuambia kwamba hiki sio, acha hiki, sio kitu kizuri. Utaona ukilazimisha moyo unakataa kabisa, unapata shida kubwa. Mungu anasema na wewe, anawasiliana na wewe kuhusu jambo hilo. Sasa swali ni kwamba unaitii dhamiri yako? Yaani wewe, kuna watu kabisa. Juzi hapa nimekutana na mama ana yuko kwenye ndoa sasa mwaka wa 4. Yuko pale lakini kila siku ni mateso. Anasema hajawahi kufurahia hata siku moja. Hata siku ile anafunga ndoa siku ile anasema hajawahi kufurahia. Kumbe alipelekwa pale. Hadi wako pale wanaambiwa wewe anasema moyo ulikuwa unauma. Sasa sijui. Yaani dhamiri ilikuwa imeshakuwa kwamba huyu sie.
Kwa hiyo ameenda kule hadi wanasimama, wanasema moyo ulikuwa unakataa. Sasa alimpataje? Kwa sababu ya muda siwezi kuanzisha stori kama hiyo. Yako mambo ambayo dhamiri tu inakwambia. Na mara kuna jambo lingine ukilifanya unaona moyo unafurahi. Mungu anawasiliana na wewe, anakuambia jambo. Dhamiri inafurahi. Moyo unafurahi. Unapolitekeleza unaona moyo, amani ya moyo. Mungu anasema na wewe kwamba kitu hicho ni kizuri. Lakini ni mazingira ya mtu ambaye kuna watu ambao dhamiri zilishakufa, yani dhamiri imekufa kabisa. Sasa wewe hata akitenda dhambi haoni moyo unaumia. Dhamiri ikiwa bado hai, unapofanya kitu kizuri moyo unafurahi, unapofanya kitu kibaya moyo unahangaika. Ni sauti ya Mungu. Mungu anawasiliana na wewe juu ya jambo. Na maana kuna watu wameishi tu kwa dhamiri, dhamiri zao zikiwa hai, alijua kabisa kwamba nataka kwenda wapi, moyo unakataa. Na kweli unaweza kukuta kuna kitu hapo. Hiyo ndiyo njia ya tatu ambayo Mungu anawasiliana na wanadamu. Njia ya nne, Mungu anawasiliana na wanadamu kwa maisha, kupitia maisha ya wengine. Mungu anaweza kuwasiliana nasi kupitia maisha ya wengine. Anaweza kuzungumza nasi kupitia maisha ya wengine. Anakupa ujumbe. Asubuhi hii mimi ninapokuja hapa, nimeanzia kwenye nilitoa jana taarifa kwamba kuna mgonjwa, mama na watoto wawili. Mmoja ameparalyze kabisa, amelala sasa mwaka wa 14 kitandani tu. Ana sasa miezi kama mitatu, binti yake mwingine anayefuatana naye amekuwa mgonjwa, anafuata ugonjwa ule ule, naye yuko kitandani. Huyu ni wa kiume, huyu ni wa kike, chumba kile, huyu, wote wamekaa hivyo. Miaka 14 anauguza, na si kwamba kuna matumaini ya kupona, yupo hivyo hivyo. Na huyu naye kwa dalili zinazoonekana ni imekwenda yaani unaona. Sasa hapo Mungu anazungumza kupitia matatizo yake. Unapoona unasema, Mungu anakuambia, unaona wenzako wanavyoteseka, wewe ni mzima, unafanya nini kwa ajili yangu? Huyu kitandani miaka 14, wewe ni mzima, unafanya nini kwa ajili yangu? Hapo tu Mungu anaongea na wewe kwamba kumbe mimi kwa jinsi hivi nilivyo, nina afya njema, naweza kujimudu. Hakika Mungu ni mwema. Nimshukuru Mungu, nimwabudu Mungu, nimsifu Mungu, nimtukuze Mungu kupitia watu wengine. Kuna watu wana matatizo yanapishana kwenye familia. Asubuhi ni hili, jioni ni hili. Ni swala tu la kubadilisha, lakini yanayobadilika ni matatizo. Matatizo hili, jioni hili, hili ni matatizo. Siku asubuhi mpaka jioni yanapishana matatizo. Mungu anasema na ni Mungu anasema na wewe. Wewe unapokwenda kuona jirani yako anavyokumbana na matatizo, lakini wewe mambo yamenyoka. Mungu anasema na kupitia matatizo ya watu wengine. Niliwahi kukutana na mama mmoja amezaa watoto 9. Kati ya watoto 9 hakuna hata wanafuu. Unaanza kueleza, unaona wa kwanza bwana ameshakuwa yuko mitaani tu, ana nini kama chokolaa na kuokota makopo. Wa pili kahaba. Kile kule na watu wanaojiuza kule. Anaeleza wale wote, hakuna mtu hata wanafuata mmoja. Mama huyu, kizazi hicho, watoto 9, tumboni kwake ametoa watu wa ajabu hivyo. Je, unapoona matatizo kama hayo unajifunza nini? Wewe mtoto wako wa kwanza naambiwa yuko Uingereza, wa pili yuko ofisi ya rais, wengine siko na nini, unaeleza hivyo, unajifunza nini? Huyu matatizo wewe umebahatika. Je, Mungu anasema hilo kwako unasema nini? Kwa hiyo Mungu anaweza kuongea na sisi kupitia matatizo ya watu. Mungu anatupenda, haachi hata dakika moja Kutuambia vitu. Changamoto za watu wengine, wewe unajifunza nini? Changamoto na matatizo ya watu wengine, wewe unaambulia nini? Kwa hiyo Mungu anawasiliana sisi mara kwa mara kupitia matatizo ya watu wengine. Hiyo ndiyo njia ya nne ya Mungu, jinsi ambavyo Mungu anawasiliana na sisi. Njia ya tano, Mungu anawasiliana na sisi kupitia ndoto ama maono. Mfano huu unaonyesha katika maisha ya Yusufu, Sulemani, Yakobo, Mtume Petro, Yona na Paulo. Njia hii inapatikana kwetu leo. Hata leo ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 17 pameandikwa hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kitabu cha Matendo ya Mitume hayo anaongea Petro, lakini Petro naye alikuwa amelinukuu ili andiko kupitia katika kutoka kitabu cha Yoeli sura ya 2 aya 28, ambayo pia ina maneno ya kufanana hivyo, inasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitawamiminia roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Wapo watu mpaka leo kabisa Mungu anaweza kuwatumia kupitia ndoto. Sasa nimeota hiki kitu na unakuta ni kweli. Nimeona maono fulani unakuta ni kweli. Ndiyo ni njia nyingine. Gideoni. Gideoni alipokengeuka na kukataa kuingia katika mpango wa Mungu, Mungu alitumia mandhari ya ajabu. Siku moja amepanda punda bwana. Punda. Sasa Mungu anataka kuingia kwenye huyo punda mnayoingia punda tu. Amepanda punda, ameshakuwa na kiburi. Sasa kumbe bila kujua malaika akatokea mbele sasa. Anataka amwambie Gideoni aingie katika mpango wake. Akaona punda ghafla anagoma, anamfikisha Gideoni mahali fulani, anaanza kama kumpiga. Punda ananipiga. Alafu akasikia punda anaongea. Hivi wewe ni kweli? Yaani punda akaanza kuongea. Ameongea nini? Ngoja niwasomea. Waamuzi sura ya 6 aya 37 hadi 40. Tazama, hii ya Gideoni sio ishu ya punda, ni ishu nyingine. Ngoja nirudie. Gideoni anachoongelea katika Waamuzi hiyo, Waamuzi sura ya 6 aya 37, kinachoongelewa ni maajabu ya kutumia ngozi. Ni ngozi, sio punda. Punda ni ngozi. Ngozi kabisa ya mnyama. Mungu anataka kutumia ile ngozi kumpa ujumbe. Pameandikwa hivi: tazama, nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, na kama ukiwapo umande juu ya ngozi tu, na nchi yote ikiwa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Ikawa hivyo, kwa maana aliondoka asubuhi na mapema, akaanua ile ngozi, akatoa ule umande katika ile ngozi, bakuli zima la maji. Hapa huyo huyo Gideoni anaonyeshwa dalili za kama amekubalika kuwaokoa Israeli. Akamwambia, wewe sasa ukienda kulala, iache tu hapo ngozi pale nje, utaikuta dalili 1 2 3. Na kweli anakuta hapo ile ngozi na dalili hizo ambazo zimeelezwa. Na hapo Gideoni akajua kwamba Mungu amekubaliana na mpango wake. Kwa hiyo Mungu anaonyesha Anawasiliana kwa vitu vya ajabu, mandhari ya ajabu. Wewe una ngozi. Na lile nilikuwa nasema la punda ni mtu mmoja anaitwa Balaamu. Balaamu anapatikana katika kitabu cha Hesabu sura ya 22 aya 22 hadi 35. Hapo ndipo kuna hizo habari nilizokuwa nazisema. Sasa hapa Mungu anakasirishwa na Balaamu kwa jinsi anavyofanya. Pameandikwa hivi: hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake. Basi akampiga mara ya pili, akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akanifunulia kinywa, akakifunua kinywa cha punda, naye akamwambia Balaamu. Punda huyo anaongea, akamwambia Balaamu, akamwambia punda, akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu? Punda. Unaona sasa tukiulizwa hivyo na punda, wewe unafanyaje? Nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu ningekuua. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako, nawe umenipanda maisha yako yote hata leo? Nimezoea. Akasema nimezoea, anasema nimezoea kutenda hayo. Akasema la. Anaongea na punda. Hivi wewe unaonaje hapo? Punda anamjibu maswali hivyo. Kwa hiyo Mungu anaongea kupitia mandhari ya ajabu, vitu vya ajabu. Kwa kweli Mungu anaongea na watu. Kuna vitu vingine sasa kuviamini ni ngumu. Ukiwa unasimuliwa, mimi pia kuamini vitu hivi ni vitu fulani ni na ubishi fulani. Sasa kuna mama, kuna familia moja wao wameishi, unaona kuna familia wale wana familia wasema wananyodo Familia yani unalingalinga kwa ajili ya mafanikio. Mpo na nyinyi huko? Yaani mafanikio yao yanakupa kichwa. Karibu nataka kumpiga kila mtu nakutana naye. Kiburi, majivuno. Sasa bwana, ile familia ile Mungu akashusha kitu cha ajabu. Amezaliwa mtoto ana miguu ya aina mbili. Mmoja wa kulia ni mguu kabisa wa binadamu, wa kushoto ni mguu wa ng'ombe. Sasa unaona hapo? Sasa ile mimi sikuamini kabisa, nimefunga safari kwenda kujionea hiki kitu. Unaona mguu wa binadamu, unaona mguu na kwato. Sasa hapo na nilikuwa naambia mimi nabaki tu nashangaa. Sasa hivi vitu nimeona mwenyewe hapo. Unashangaa. Unaona una manyoya kabisa kabisa na ngozi, alafu wa binadamu. Unaambia Father, hebu eleza, unaeleza nini hapa? Mungu anaeleza mandhari ya ajabu. Kajua tu kwamba hii familia hii na Mungu ameambia jambo. Acheni nini? Bado. Kwa hiyo Mungu anaweza kwa hali yako, kwa baada ya umefanikiwa, hauna unyenyekevu, mafanikio yako hayakuvuti kumnyenyekea kwa Mungu, mafanikio yako hayakufanyi umtukuze Mungu. Mungu anakupa kitu ili utulie. Anakubadilishia upande wa pili kwamba ningeweza kufanya hivi lakini nilikuwa tu nimekupa muda. Mali zako, mafanikio yako yampe Mungu sifa na nini jamani? Sasa namna ya tisa ambavyo Mungu anaongea na wanadamu ni kupitia maandiko matakatifu. Maandiko daima ni sauti ya Mungu katika maana ya jumla kwamba Mungu aliongoza maneno ya maandiko kadiri ya kitabu cha Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo tunaelezwa vizuri hapo. Mungu pia anaweza kusema hasa kwetu kupitia Biblia kwa kusoma kifungu na kukitafakari, kwa sababu neno la Mungu ni hai na linafanya kazi. Ibrania sura 4 aya 12. Maandiko matakatifu yana majibu ya maswali mengi, yanajibu maswali magumu. Maandiko matakatifu tunasikiliza sala, tunaisikia sauti ya Mungu akiongea na sisi kupitia maandiko matakatifu. Na ya mwisho, njia anayoitumia Mungu kuongea na wanadamu ni ukimya na tafakari kuu. Mungu anaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya sauti ndogo na pengine ukimya. Alizungumza kwa njia hii na Eliya katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya 12 pameandikwa hivi: na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini Eliya? Sauti, kimya, utulivu. Sasa jambo la msingi hapa ni hili kwamba ikiwa tunasikia sauti ya Mungu tunapaswa kumsikiliza. Leo hii sauti hii inapatikana kwa Yesu wa Ekaristi. Katika tafakari mbele ya Yesu wa Ekaristi tunasikia sauti ya Mungu. Ukimya. Ndugu zangu, leo hii sisi tumeshindwa kupata hata maoni na mambo makubwa kwa sababu hatujitengi na kuwa na ukimya. Kelele ni nyingi, kelele ni nyingi. Wenzetu wengi waliongea na Mungu akawasiliana kwa njia hiyo. Mfano ni Thomas wa Aquino. Thomas wa Aquino alijijengea tabia. Kabla ya kuandika chochote, alienda kukaa na Yesu Ekaristi kwa masaa ya kutosha katika ukimya. Kumbe katika hali Mungu alimwambia vitu. Na hata pale Baba Mtakatifu alipo nyakati zile ambapo kwa kweli Ekaristi ilikuwa haipewi heshima sana, akawatafuta watu ambao wanaweza wakatengeneza ama nyimbo ama maandishi yanayoweza kueleza kwa undani kuhusu fumbo la Ekaristi Takatifu. Unaambiwa siku ile iliyotangulia kujiandaa, Tomasi wa Aquino alienda kukaa na Yesu Ekaristi. Alikaa kwa muda wa masaa mengi akiwa katika hali ya ukimya, ametulia. Baada ya hapo akatengeneza kitu. Walipofika watu wawili walikuwa wanaaminiwa sana, Tomasi wa Aquino, mwingine nani? Bonaventura. Hawa wakaenda kwa Papa kuwasilisha wasilisho lao. Aliyeanza alikuwa Tomasi wa Aquino. Alivyoeleza kuhusu Ekaristi Takatifu, Bwana we, yalikuwa mambo yameshuka kutoka mpi. Ilikuwa sio lugha ya kibinadamu ile, mambo ya Mungu mwenyewe hayo. Ndio maana hata yule mwenzake kabla ya kuwasilisha alinyosha tu mkono akasema, Papa, mimi naomba nisiwasilishe, hicho alichokifanya ni kikubwa. Akachana na andiko lake. Ndio leo nyimbo hizi tunaziona tunastaajabia, sakramenti kuu namna hii, au tunakuabudu. Unaona, ninakuabudu Mungu wa, unaona ni wa zamani, unayejificha. Unaona maneno hayo kwamba wewe kilichoko hapa, kinachoonekana hapa, macho yangu yanadanganya, yanapokuona na kugusa yanadanganya, si uhalisia huo. Maana yake wewe unaficha umungu wako wapi? Msalabani. Kwamba msalabani hapo huyu Yesu ameficha umungu, anaonekana kama mwanadamu dhaifu, lakini pia anaficha ubinadamu wake altareni. Altareni pale hakuna ubinadamu umefichwa, anaonekana katika. Unaona maneno kama utayatoa tu hapo, umetoka si kwa ujinga ujinga wako uandike mambo kama haya. Watu wametulia. Mungu anasema na watu katika hali ya utulivu. Na maana tunahitaji kujitenga, tupate faragha, utulivu. Hapo Mungu anasema na wewe.
Yanapokutinga mambo katika maisha, usikimbie kuamua, tulia, atakupa majibu. Ndivyo wenzetu walivyofaulu, wakaishi vizuri kwa jinsi walivyokuwa wanaweza kufanya mambo yao vizuri. Sasa hapo tumeongelea kwa kweli jinsi ambavyo Mungu anawasiliana na wanadamu. Ipo njia moja ambayo mwanadamu anawasiliana na Mungu, nayo ni sala. Sala ni muhimu sana ili kukuza imani yetu na kuimarisha mahusiano na mawasiliano na Mungu. Kifupi kabisa, sala ni kuwasiliana na Mungu kama ungefanya na rafiki. Mungu hataki tumjie kwa maneno makubwa au lugha dhana. Anatamani kusikia kile ambacho mioyo yetu inatamani, wasiwasi wetu na kile tunachoshukuru, kile chema tunachokitamani. Yaani sala, uongea na Mungu kama unaongea na rafiki. Ongea na rafiki unayempenda, rafiki unayemwamini, ongea naye. Na Mungu hapendi umletee vitu ambavyo kama ni nadharia, mwambie uhalisia wa mambo. Hiyo ndio sala. Usilete vitu vikubwa hata hapana, vitu asilia mpe, vitu vya kawaida. Ongea na Mungu kama unaongea na rafiki yako. Na ndio maana hata Yesu anapotufundisha ile sala, unaona ilivyokaa. Kwanza nataka utambue ni Baba yetu. Yuko wapi? Mbinguni. Jina lake ni la pekee sana, linapaswa kutukuzwa. Ufalme wake uenee. Hivyo, unaona hivyo? Sasa leo hii wenzangu, ndugu zangu, unafikiri kuja hapa kurukaruka hapa ndo sala, unakuja kulialia hapa. Sasa sisi jamani, yaani basi tu. Mungu anatupenda. Mwambie katika hisia za kawaida. Ndiyo, kulia sio shida, unaweza kulia hisia kabisa hivyo, lakini unalia katika ufahamu. Mwambie kabisa, eleza. Unaweza kulia ndio katika hisia ya kuonyonya, kuona ukubwa. Unaelezwa huyu ambaye alikanyaga hapa, Yohane Paulo wa pili hapa, kati ya vitu ambavyo ni vya ajabu kabisa, mwenzetu huyu alipata neema ya pekee sana. Aliboresha mawasiliano yake na Mungu, na Mungu akamjalia kwanza kutambua mpango ambao Mungu anayo kwake, lakini kuupokea mpango na kuishi mpango, alifaulu sana. Na ndio maana yeye katika tafakari zake unaeleza kwamba alikuwa na uwezo wa kumuona Yesu hivi. Na hata anapoadhimisha misa ile Ekaristi ile, anamuona Yesu. Na maana wale waliokuwa wanabahatika kuona hisia zake anapoishika, anaposema, wanaona hisia zake za huyu kwamba anaona kitu, anaona huruma ya Mungu, anaona upendo wa Mungu, anaona. Sasa katika hisia hiyo, yeye amebahatika kuwa na ukaribu sana na mama yetu Bikira Maria, ana vitu hivyo anaviona. Hii siri yake yote ni kwa sababu ya jinsi alivyodumisha mawasiliano na mahusiano na Mungu. Kwa hiyo mwendee Mungu katika hisia zako, zisikutoe katika, usio kama mtu asiye na matumaini. Katika matumaini na imani hai, ongea nao, ongea naye kama rafiki. Kwa hiyo hapa sala ni kuwasiliana na Mungu kama angekuwa rafiki yako. Mungu hataki tumjie kwa maneno makubwa au lugha dhana. Anatamani kusikia kile ambacho mioyo yetu inatamani, wasiwasi wetu, na kile tunachomshukuru, hata na kile tunachokiomba kulingana na mahitaji yetu. Hitimisho. Nimewambieni mwishoni kabisa, nawapeni mfano hai wa mwenzetu ambaye amedumisha mawasiliano kati yake na Mungu, na Mungu akafanya mawasiliano. Mwanzoni kabisa tumesoma ile Injili ya Luka, habari za kupashwa habari Bikira Maria, jinsi ambavyo Mungu anawasiliana na Bikira Maria. Mawasiliano yake, Mungu anamjulisha mpango alionao ni upi. Bikira Maria pia anavyowasiliana na Mungu ili apewe mazingira ya kujua mpango wa Mungu, kudumu katika mpango wa Mungu. Sasa Bikira Maria ni mama wa mawasiliano. Anafanya mawasiliano baina ya kanisa la wasafiri, kuwajulisha mambo muhimu ili wafike na kuungana na kanisa la washindi mbinguni. Anatujulisha sisi wanadamu juu ya siri za mbinguni, juu ya uzuri wa mbinguni, mbinu za kumshinda shetani na ubaya wa shetani. Kwa hiyo mama huyu yeye ni mfano halisia kabisa waliofaulu kuwasiliana vizuri, kuboresha mawasiliano, kushika mawasiliano, kubaki katika muungano na Mungu. Na anawasiliana naye kwa njia hizi kuu mbili. Kwanza, mama huyu ameendelea kudumisha mawasiliano, kutusaidia sisi kanisa linalosafiri ili tuweze kuungana na kanisa la washindi lile kwa njia ya jinsi anavyotokea hapa duniani. Ya pili, kwa sala anazotuombea. Njia hizi mbili hizi, mama huyu amekuwa akitueleza mambo msingi na siri nzito. Yako matokeo mengi ambayo mama, lengo la matokeo hayo ni kuwasiliana na wanadamu, awajulishe juu ya siri za mbinguni na namna ambavyo wanaweza kufanya wafike kule mbinguni. Na amekuwa kila anapotokea anatoa ujumbe. Ujumbe huo unamsaidia mwanadamu ili aelewe uzuri wa mbinguni, apate nafasi ya kupenda mbinguni na kufanya jitihada, na anampa mbinu za namna gani aweze kufika. Kwa hiyo mama huyu ni mfano halisia wa mawasiliano. Kwa hiyo ndugu zangu, mawasiliano ni muhimu. Tuwasiliane na Mungu. Mungu anapowasiliana na sisi, anatujulisha mpango wake, mpango wetu wa hapa duniani. Na sisi tunapofanya mawasiliano kwa njia ya sala, tunaandaa mazingira ya kupewa neema na baraka ya kupokea mpango wa Mungu, na huo mpango wa Mungu tunapata pia nguvu na baraka za kuweza kuendelea kuishi katika mpango wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.